Yesu, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, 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 hakuna kama wewe Baba, yeah, hakuna, hakuna kama wewe, mwenye nguvu kama wewe, wa huruma kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe Baba, hakuna kama wewe Baba. Tunaimba bado wewe ni Mungu, wewe ni Bwana. Oh, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe Baba. Oh, Yesu, hakuna kama wewe Baba, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Wewe ndiwe kimbilio, wewe ndiye nguvu zetu. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe Baba, hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe Jehova. No one is like you, Lord. No one is like you, Lord. Oh, hakuna, oh, hakuna kama wewe. Oh, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, oh, hakuna kama wewe Baba. Oh, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Mungu, hayupo kama wewe Bwana. Wewe ni wa pekee, wadumu milele. Haleluya. Mshukuru Mungu kusema hakuna aliye kama yeye. Mungu, hakuna kama wewe. Wewe ndiye unayetutia nguvu, wewe ndiye unayetusimamisha, wewe ndiye unayetuwezesha Baba kusonga mbele, hata tuonekanapo tumechoka, inapoonekana mambo ni magumu, lakini wewe ni Mungu unayetuwezesha kusonga mbele. Baba, asante kwa sababu hatuna mwingine ila wewe peke yako ndiye Mungu wetu. Hatuna baba mwingine wa kweli ila wewe ndiye baba wa kweli. Hatuna mchungaji mwema mwingine ila wewe ndiye mchungaji mwema. Oh, asante Bwana Yesu. Oh, asante Bwana Yesu. Tuko jioni ya leo kanisa lako Canaan Christian Worship Center. Tumekusanyika Baba mbele za uso wako e Bwana. Tunaomba Yesu ukawepo katikati yetu. Baba, tuatamie tunapokuja mbele zako na mioyo ya shukrani. Tunaomba Bwana ukafunike mahali hapa. Roho Mtakatifu karibu. Roho Mtakatifu karibu sasa. Roho Mtakatifu karibu. Karibu ndani ya kila moja. Karibu juu ya kila moja. Karibu Roho Mtakatifu, omba na kila moja. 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 Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, karibu mahali hapa sasa.
Roho wa Bwana uwe juu yetu sasa, tunapomimina mioyo yetu ya shangwe mbele za Bwana, tunapomimina mioyo yetu ya shukrani mbele za Bwana, tunaomba Roho Mtakatifu, beba shukrani zetu, shukuru pamoja nasi, omba ndani yetu, omba katika vinywa vyetu, kamata kila mmoja katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, mahali hapa sasa ni uwanda wa Roho Mtakatifu, mahali hapa sasa ni uwanda wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tamalaki, tamalaki sasa, tamalaki sasa, tamalaki sasa. Akili zetu zinyamaze, akili zetu zikae kimya, bali Roho Mtakatifu chukua nafasi. Wewe ndio utuongoze, tuongoze sasa, tuongoze sasa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana, asante Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba nikushukuru. Amen. Amen. Basi tukae. Haleluya. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Kama tulivyotangaziwa na Pastor Flora jana, siku ya leo ni siku ambayo tutakuwa tunaomba maombi ya shukrani mbele za Mungu, tukimshukuru Mungu kwa ajili ya maisha na huduma ya Bishop Rioba na kuiombea familia yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa jinsi alivyosisitiza, naamini umeanza kuomba toka ukiwa nyumbani. Ni muhimu tumshukuru Mungu. Na unapomshukuru Mungu unaondoa mengine yote, maswali maswali, huzuni, simanzi, vyote vinakaa pembeni. Unakubali kile ambacho Bwana amefanya na unasonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Unakubali kile ambacho, kwa sababu gani? Hata ukikataa huwezi kubadilisha, si ndio jamani? Haleluya. Imekwisha kuwa. Kwa hiyo tunafanyeje basi? Tunakubali. Na ukikubali unamshukuru Mungu na unajipa nafasi ya kuendelea mbele. Bado Mungu ni Mungu. Haleluya. Bado Mungu ni nani? Ni Mungu. Ni Mungu aliyekuwa na watumishi wake siku zote na ataendelea kuwa Mungu kwetu na sisi leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini tumshukuru Mungu? Tunamshukuru kwa sababu kwake hakuna geni. Mambo mengine ni mageni kwetu, yanatuumiza, lakini tunakimbilia kwake ambaye yeye ni mwanzilishi wa mambo yote. Yeye anajua yote. Haleluya. Yanayotuumiza yeye kwake yapo siku zote. Bwana asifiwe sana. Niliongea pale msibani siku moja nikasema hakuna geni kwa Mungu. Kwa habari ya watumishi wake kupita, walikuwepo duniani wakapita. Kwa Mungu sio geni. Bwana asifiwe sana. Ila kwako wewe na mimi ni geni sana, hasa kwa mtu wa karibu anapoondoka, ambaye ulitamani aendelee kuwa na wewe. Bwana asifiwe sana. Unajua ni Mungu alutia nguvu. Mimi kwa mfano wanakaa na tafakari, najizuia sana kutafakari nini hiki kimetokea, kwa sababu akili yangu niko bado sijaweka kwamba majira kama haya sitakuwa na Bishop Rioba. Nilikuwa sijawaza hicho kitu. Bwana asifiwe sana. Ni baba wa ajabu sana ambaye mimi binafsi nilikuwa najifunza kitu kwake. Haleluya. Aliyenifanya hata nilipofika Morogoro nikajiona nimefika. Ndio maana nimeenda Dodoma sijafanya haraka kukimbia. Nilitulia kwa sababu nilijua nina mtu sahihi wa kuendelea kuniongoza. Bwana asifiwe sana. Huwezi ukajua, labda nakupa siri kidogo leo. Kwa hiyo huwa najizuia kutafakari sana kwa sababu najua nitafika kusiko. Nikitafakari sana naishia kusema tu asante Bwana Yesu. Wewe ndiye ambaye unajua mambo yote. Basi alifanya lile ambalo aliweka ndani ya mtumishi wake, liwe ndani yako, liwe ndani yangu, tuendelee mbele katika jina la Yesu Kristo. Kwa namna yoyote ile, unajua wakati mwingine wanatafakari, nikiangalia watumishi wa Mungu wengine ambao wana umri mkubwa, nashtuka tena nasema kwa nini, mbona naona alikuwa bado, lakini najizuia tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema mbona wale wanaenda kufanya kazi, lakini Mungu Ndiye anayejua yeye ni wakati gani achukue nini kwa wakati gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo basi, ili kuepusha hayo yote, tufanye jambo moja tu, tumshukuru Mungu. Haleluya. Tumwambie asante. Haleluya. Neno la Mungu linasema, kwa maana Daudi akisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, alilala, akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo ya Mitume 13:36. Daudi akisha kulitumikia kusudi la Mungu akalala. Bishop Rioba baada ya kulitumikia kusudi la Mungu amelala. Hajatuacha in vague, yani hajatuacha tupo tupo. Kuna mambo mengi yameanzisha, kwa hiyo tunaweza tukaendelea kuyafanya hayo kwa utukufu wa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunao kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa hakika kwa maisha na utumishi uliotukuka wa baba yetu Askofu Zefania Rioba, aliyelala baada ya kukamilisha kusudi la Bwana katika maisha yake. Maisha yake na utumishi usiolaumiwa umekuwa baraka kubwa kwa kanisa letu la Kanaani na kanisa la CAG Tanzania nzima na nje ya Tanzania, lakini pia kwa mwili wa Kristo kwa ujumla wake. Tumesikia shuhuda nyingi wakati wa msiba, jinsi ambavyo amegusa maisha ya watu wengi. Sisi sote tu matunda ya kazi yake na utumishi wake, tu muhuri wa utume wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sisi tu mashahidi wa maisha ya Bishop Rioba, na sio sisi tu. Unakumbuka juzi Bishop Mtoka Mbali akasema Rioba alikuwa ni mtu ambaye ni mpole mpaka amepitiliza. Si mnakumbuka eh? Alisema anasamea mpole, anasamea mpaka anapitiliza, yani alikuwa ni mpole. Na mimi ni shahidi wa mambo hayo. Bwana asifiwe sana. Na wewe ni shahidi wa mambo hayo. Neno linasema, kwa maana ikiwa mimi si mtume kwa wengine, lakini ni mtume kwenu ninyi, kwa maana ninyi ndinyi muhuri ya utume wangu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninyi ndiye muhuri wa kazi ya Bishop Rioba. Hata watu wakisema huyo Rioba ndio nani, basi wasema waangalie wale waliopo CCW wanafanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kama Mtume Paulo alivyosema kwa habari ya kanisa la Korinto kuwa hata ikiwa wengine wataukataa utume na utumishi wake, basi kanisa la Korinto ni ushahidi tosha wa utumwa wake na utume wake. Na ndivyo ilivyo kwa baba yetu, hata wengine wangekataa, sisi Canaan Christian Worship Center kwa hakika tu ushahidi unaoishi na utume wake. Haleluya, haleluya. Na utakamilika tutakapoyaishi maisha aliyotufundisha yeye, maisha ya upole, unyenyekevu, kuwapenda watu wote, kutokuwa na magrupu, kuwajali watu wa namna yote. Haleluya, haleluya. Yaani kukusanya watu wa design zote na wakaonekana wana sura hii moja. Jambo hilo liendelee katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ni wakati wetu kama kanisa kumshukuru Mungu kwa moyo wa unyenyekevu, moyo wa shukrani kwa zawadi kubwa aliyotupa ya miaka hii 70 ya uhai wake. Kumshukuru Mungu kwa dhati kutatuondolea huzuni na majonzi ya kuondoka kwake. Kumshukuru Mungu kwa dhati kutatuondolea uchungu moyoni kwa kuondoka kwake. Kumshukuru Mungu kwa dhati kutaleta faraja na uponyaji wa haraka mioyoni mwetu na kutupa nguvu ya kuendelea mbele na safari aliyotuachia ya kumsubiri Bwana wetu. Kumshukuru Mungu kwa dhati kutatupa nguvu ya kuendelea mbele katika utakatifu ili tukutane tena katika mtaa ule alioupenda sana, mtaa wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Aliupenda mtaa huu, alikuwa anauzungumza, lakini kubwa alitupenda sana. Alitupenda sana. Jamani, sijui kama ungekuwa mnamuonaje. Na mimi nafikiri ni mmojawapo wa mtu ambaye alikuwa nimehubiri hapa nikasema kuna wengine wanafanya kosa kubwa sana kwa kumchukulia bishop sababu wanamfahamu. Nafikiri kuna watu wamesikia nikiongea hicho kitu kwamba kwa sababu wanashinda naye, wanamfahamu, alikuwa anafanya kazi SUA, anakaa Mazimbu, wanamuona ni wa kawaida. Lakini nilikuwa nawaambia huyu mtu sio wa kawaida. Nafikiri mmesikia baada ya kuondoka kwake kwamba sio mtu wa kawaida.
Haleluya. Kama unaelewa sasa, basi at least umeelewa kwamba tulikuwa na mtu ambaye sio wa kawaida, alitupenda. Mimi nilipopata taarifa ya kuondoka kwake nikatafakari. Nafikiri nikamwambia mama na baadhi ya watu sema Mungu ndiye amemjibu Rioba kwa staili hii. Maana nakumbuka alipoondoka mama Mpamba, kama mnakumbuka siku ile anaongea hapa, Bishop alilia. Sijai muona Bishop alilia kwenye msiba. Aliongea kwa hali ya uchungu akasema, Mungu naomba iwe mwisho. Inatosha sasa. Inatosha sasa. Mnakumbuka hayo maombi alisema? Na kweli amejibiwa, imetosha sasa. Ameondoka, hajashuhudia tena. Ila tumeshuhudia yeye. Angalia upendo aliokuwa nao. Sijui kama unayakumbuka maneno hayo. Alisema inatosha. Angalia upendo aliokuwa nao kwako. Akasema Mungu inatosha, usifanye tena. Lakini kilichotokea, hajafanya tena, kafanya kwetu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Tushukuru kwa kila jambo. Bwana asifiwe sana. Tushukuru kwa kila jambo. Basi tusimame. Tushukuru kwa kila jambo. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwetu. Tunasema tu asante Bwana Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Basi tuanze sasa maombi yetu ya shukrani pamoja. Ee Baba mwema, tunasema asante kwa mapenzi yako na ukamilifu katika maisha yetu katika Kristo Bwana wetu. Ee Baba, tunakushukuru kwa maisha na utumishi uliotukuka wa baba yetu Askofu Rioba. Ee Baba, tunasema asante. Ee Baba, tunasema asante kwa kutupa nafasi ya upendeleo ya kushiriki karama na vipawa ulivyoweka ndani ya mtumishi wako Askofu Rioba. Ee Baba, umetupa upendeleo wa ajabu wa kuwa na mchungaji mwema aliyetupenda, aliyetuongoza katika malisho ya majani mabichi na kutuelekeza kwako Kristo kwa upole na upendo mkubwa. Ee Baba mwema, hakika tumejifunza na kujua upendo wako wa kweli kwetu sisi watoto wako, upendo usio na sababu, upendo usio na ubaguzi, kwa jinsi ambavyo baba yetu Askofu Rioba alitupenda sote bila ubaguzi. Baba, tunasema asante. Baba, tunasema asante. Baba, tunasema asante kwa utumishi tuliojifunza kupitia baba yetu Askofu Rioba aliyekutumikia kwa kujitoa maisha yake yote, nasi ametufundisha kujitoa kwako na kukutumikia. Baba, asante kwa kutufundisha unyenyekevu. Baba, asante kwa kutufundisha unyenyekevu kupitia maisha ya mtumishi wako Askofu Rioba aliyekuwa mnyenyekevu mno, aliyejishusha na kuthamini watoto wake wote bila kujali vyeo vyetu wala hali ya uchumi wetu, tuwe na mali nyingi au tuwe na mali kidogo, alitujali sote. Baba, asante kwa kutufundisha kuwa watoaji kupitia baba yetu aliyekutumikia kwa mali zake zote bila kujali anabaki na nini mfukoni mwake. Baba, asante kwa kutufundisha kuwajali maskini, yatima na wajane kama alivyokuwa baba yetu, hata akalea watoto yatima wengi na kusaidia wajane na wasiojiweza kwa mali zake mwenyewe. Baba, asante kwa kutufundisha kuwa na wa msamaha, watu wasiorudisha matukano au mabaya kwa mabaya, kama ambavyo baba yetu alikuwa mtu wa msamaha. Baba, asante kwa kutufundisha kuwa watu wa msamaha, watu wasiorudisha matukano au mabaya kwa mabaya, kama ambavyo baba yetu Alikuwa mtu wa msamaha. Baba, asante kwa kutufundisha kuwa wapole na wenye rehema kwa wale wanaotukosea na kutukwaza, kama ambavyo baba yetu alijaa rehema na msamaha na msamaha. Hebu basi mshukuru Mungu kwa dakika chache, mwambie basi hizo tabia ziwe ndani yako, upole, unyenyekevu, msamaha. Dakika moja kabla tujaendelea tena hapo, hebu tunapomshukuru Mungu, hizo hebu nazichipuke ziote ndani yetu. Hata kama alipokuwepo wakati mwingine zilikuwa labda unajikuta mzito mzito, basi wakati huu kwa kuwa mbegu imelala, basi zichipuke ndani yako. Baba asante. Oh, asante Baba, tumesema sifa njema za mtumishi wako, vile alivyokuwa mnyenyekevu, mpole, aliyewapenda watu wote bila kujali matabaka yao, mtu aliyejaa msamaha, mtu aliyekuwa tayari Baba kubeba mambo magumu, oh, yanayoumiza moyo, lakini alinyamaza kimya. Alijifunza kunyamaza kimya. Bwana ulimfundisha mwenyewe, ulimwelekeza wewe Bwana kunyamaza kimya. Baba asante, Baba asante. Tazama, tunapoishi katika dunia hii, mambo mengi yanavunja moyo, mambo mengi yanaumiza. Wakati mwingine ni ngumu kunyamaza, wakati mwingine Baba ni ngumu kuvumilia. Baba, tunaomba tujengee nasi moyo huo. Baba, mtumishi wako alianzisha kanisa hili, aliliongoza kanisa hili. Mambo hayo Baba yakachipuke ndani yetu, mambo hayo Baba yakaote ndani ya kanisa, mambo hayo Baba yakaote, yakatangaze utumishi wa mtumishi wako aliyekuwepo mahali hapa Bwana, akijaa moyo wa rehema, moyo wa upole, na akatufundisha Baba kwa matendo yake na kwa kinywa chake. E Bwana wa majeshi, tusaidie wana Kanaani, tusaidie Yesu Kristo, tusaidie Bwana, wasije tunyoshea vidole wakasema mbona mfanani naye, wasitunyoshee vidole wakasema mbona hamko kama yeye, wasinyoshee vidole wakasema mbona mwendani naye. Baba tufanye na kuzidi, Baba tufanye na kuzidi, Baba tufanye na kuzidi katika jina la Yesu Kristo. Baba, jitwalie jeshi lenye watu waliojaa upole, waliojaa rehema, waliojaa upendo, watu wenye kusamehe, wasiokaa na visasi, wasiobeba uchungu ndani yao. Tufanye hivyo e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, haya ni maombi yetu. Tunaposhukuru maisha ya mtumishi wako, tunaomba utukumbuke, utufunike, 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 utufunike. Tabia hizo zikaote ndani yetu, tabia hizo Bwana zikachipuke ndani yetu, tabia hizo Bwana zikawe ni sehemu ya Canaan Christian Worship Center. Wageni watakapokuja wauone upole, wauone msamaha, wauone unyenyekevu, wauone upendo, wauone ukarimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba asante, nuru yako ikang'ae sana, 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 nuru yako ikang'ae katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu. Oh, asante Bwana Yesu. Oh, asante Bwana Yesu. Hallelujah. Horia masaparakatai. Ribasharabasikata. Horasata. Yeketeria masatarabo. Hallelujah. Asante Bwana. Oh, asante Bwana. Tuendelee. Hallelujah. Horasira bakanda rabo. Retosa rabaranda rabasika. Riabasando robosika. Yeketusha rabai. Hey, hey. Hosaka lakatusa. Reketasha paradikasa. Thank you, dear Lord Jesus. Orandia basira mando sika. Orikatarika tusaraba. Reketoreketeria rose rebaranderika. Rekesika radosipa. Thank you, Jesus. Hallelujah. Oh. Oh, shaka yaka. E Baba. E Baba, tufundishe kulipenda kanisa lako.
Kupenda kukutumikia wewe kwa moyo wa uchangamfu na wa dhati kama alivyokuwa baba yetu Askofu Rioba. E Baba, tupe kudumu katika utauwa, kukutumikia wewe katika uzuri wa utakatifu mpaka hapo utakapotuita juu kwako, kama ambavyo umemwita baba yetu kupumzika kwako baada ya utumishi wake. E Baba mwema, utujalie kila mmoja wetu kulitumikia kusudi ulilomwita na kulikamilisha. Tunaomba neema yako isipungukie. Roho wako Mtakatifu atufundishe, atuelekeze, atutie nguvu kukamilisha wito uliotuitia kama ulivyofanya kwa baba yetu. E Baba mwema, tupe kupokea, tupe kukubali, tupe kusonga mbele katika imani, katika utauwa, katika utumishi uliotuitia, ili tuwe matunda yadumuyo hata uzima wa milele. Tupe kuwa fahari na utukufu wa huduma ya baba yetu Askofu Rioba hata tutakapomaliza safari, kila mmoja kwa wakati wake, kama ulivyomwita nyumbani baba yetu baada ya kulitumikia shauri lako katika maisha yake. Tunakushukuru kwa kumpumzisha baba yetu. Tunajua matendo yake mema yanafuatana naye, kama neno lako lisemavyo, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, na mwasema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nayo. Basi kabla tujaombea sasa familia, mshukuru Mungu sasa. Tunahitimisha hapo kwa maombi ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya Bishop Rioba. Mshukuru Mungu kwa ajili ya Bishop Rioba. Tumeomba kwa pamoja, lakini nataka kwa maneno yako sema asante kwa ajili ya maisha ya Askofu Rioba. Dakika moja afu tuendelee mbele. Baba, tunasema asante, tunakushukuru kwa ajili ya utumishi wa mtumishi wako Rioba, kwa ajili ya kazi njema aliyoifanya mahali hapa toka mwanzo alipoanza huduma. Baba, maisha yake yote yamejaa utumishi, nasi tumekuwa sehemu ya utumishi wake. Baba, tunasema asante siku ya leo Mungu, tunapotangaza kuendelea mbele, tunasema asante Bwana, asante kwa ajili ya maisha ya Askofu Rioba, asante kwa ajili ya maisha ya Bishop Rioba, asante kwa ajili ya maisha ya utumishi wake. Tunasema asante Jehova, tunakurudishia sifa na shukrani, maana wewe ulimleta na wewe umemtwaa, na kazi uliyokusudia ifanye Bwana ameifanya, nasi tu mashahidi. Hivyo Baba tunasema asante, hivyo Baba tunasema asante, hivyo Baba tunasema asante, Baba tunasema asante, Baba tunasema asante, asante kwa ajili ya maisha mtakatifu wako, asante kwa ajili ya maisha mtumishi wako aliyelitumikia kusudi lako Morogoro hii na dunia yote na Morogoro nzima wameona kazi yako Yesu, kazi inayoonekana kwa macho. Tunakurudishia sifa Baba na shukrani za dhati, tukisema asante kwa ajili ya maisha ya mtumishi wako Askofu Rioba. Basi tunaposema asante, hebu piga kigeregere, piga makofi, mshangilie Bwana kwa ajili ya maisha ya Bishop Rioba. Piga kigeregere. Oh, asante Bwana Yesu. Piga makofi sijayasikia. Piga makofi sijayasikia. Piga makofi sijayasikia. Mshangilie Bwana kwa ajili ya maisha ya askofu wetu. Mshangilie Bwana kwa ajili ya maisha ya Bishop Rioba. Mshangilie Bwana. Haleluya. Haleluya. Bado nauona unyonge, bado nauona unyonge. Piga makofi. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana kwa ajili ya maisha ya askofu wetu. Mshangilie Bwana. Oh, asante Bwana Yesu. Tunamshukuru Mungu, tunakushukuru sana Bwana kwa ajili ya maisha ya mtumishi wako. Haleluya. Baada ya shukrani hiyo sasa, manake kazi yetu sasa, mtumishi wa Mungu, tunasonga mbele kama tuliobaki duniani. Bwana asifiwe sana. Basi tunakwenda kuomba kwa hao aliowaacha, kwa kanisa na kwa ajili ya familia. Haleluya. Haleluya. Mungu amesikia shukrani zetu. Bwana amesikia shukrani zetu. Basi tunakwenda kuomba kwa ajili ya familia ya Askofu Rioba. Neno linasema baba wa yatima na mwamuzi wa wajane, Mungu katika kao lake takatifu. Ukisoma Zaburi ya 68 mstari wa 5, Mungu wetu amejidadavua au amejiweka wazi kama ni mume wa wajane na ni baba wa yatima. Haleluya. Tena neno linasema, waache watoto wadogo wasio na baba, mimi nitawahifadhi hai, na wajane wako na wanitumaini mimi, katika Yeremia 49 mstari wa 11. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu amejitambulisha wazi kama baba wa yatima na mwamuzi wa wajane. Ameahidi kuwahifadhi hai watoto wasio na baba na kuwa tumaini la wajane. Maneno haya ni faraja kubwa kwa mama yetu Mchungaji Dr. Ruth Rioba, watoto wa askofu wetu mpendwa Imani, Tumaini, Upendo na Rehema, wakwe zake Francis, Cecilia nafikiri pamoja na nani na Messi, pamoja na wajukuu walioachwa na baba yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu ataendelea kuwa pamoja nasi. Alisema hata tuacha yatima. Kuambia wanafunzi wake alipokuwa anaondoka kwamba sitawaacha yatima. Na sisi hatuko yatima, na familia haiko yatima, wala hakuna mjane katika jina la Yesu. Maana mwamuzi wa wajane yuko pamoja na mama yetu. Bwana asifiwe sana. Ni kweli kimwili atapungukiwa kumuona ndugu yake aliyekuwa naye karibu naye, mpenzi wake, lakini yuko mpenzi wa milele na milele, Yesu Kristo, ambaye siku moja tutamuona tena bali pale. Haleluya. Tuendelee kuomba basi. Mungu Baba yetu, naomba tusimame. Naweza kusimama, usimame, kama una, mimi sikupi nafasi kwamba kama una matatizo ya kiafya, kama una matatizo ya kiafya basi pata guarantee, simama na upokee uponyaji tunapoomba. Haleluya. Tofauti kidogo nimekwambia ni imani sasa kwako. Kama una changamoto ya miguu, basi neno hili liwe lako. Simama na Bwana anakuponya miguu yako katika jina la Yesu. Haleluya. Hilo limeachiliwa kazi kwako. Bwana asifiwe. E Mungu Baba yetu, uliye baba wa yatima na mwamuzi wa wajane, tunakuja mbele zako, kanisa lako la Kanaani, tukikushukuru kwa ahadi yako ya uaminifu kwa familia ya askofu wetu Rioba, mama, watoto, wakwe na wajukuu. Jioni ya leo hatuna mashaka na uaminifu wako juu ya ahadi zako ambazo ni amina na kweli juu ya wote wakutumainio kama sisi kanisa lako na familia nzima ya baba yetu uliyemuita kwako nyumbani. Baba, tunasema asante kwa faraja yako kuu iliyomfunika mama yetu Mchungaji Dr. Ruth Rioba, watoto, wakwe, wajukuu pamoja na kanisa lako la Kanaani na Tanzania nzima. Tunakushukuru kwa kuwa wingi wa neema yako hautaipungukia familia ya Askofu Rioba katika neno lolote. Tunaomba amani yako ya kweli ipitayo akili zetu ikawahifadhi wote salama chini ya mbawa zako. Tunaomba wingi wa utajiri wako usiwapungukie katika mahitaji yao yote. Tunaomba ukawajalie afya njema, wakawe mbali na kuonewa na magonjwa ya aina zote na nguvu zote za yule mwovu. Tunaomba majeshi ya malaika yakawazingire wakati wote, kila waingiapo na kila watokapo, walalapo na waamkapo, wakawe salama wakati wote chini ya mbawa zako. Haleluya. Tunawazingira kwa wigo wa moto wa Roho Mtakatifu. Tunawazingira kwa damu ya Yesu. Uwepo wako ukawe juu, uwepo wako ukawe ukuta kuwazingira wakati wote. Roho za visasi zisiwe na nguvu juu yao, kwa jina kuu la Yesu Kristo. Tunaomba e Bwana ukamheshimishe mama yetu kwa heshima ile ile uliyomheshimisha mtumishi wako Askofu Rioba. Tunaomba neema ile ile na kuzidi ikawe juu ya mtumishi ulioweka ndani yake. Tunaomba ukamtie nguvu katika huduma na karama ulizoweka ndani yake. Tunaomba ukamtie nguvu kuendeleza kazi ile aliyoianzisha na kuitumikia kwa uaminifu baba yetu Askofu Rioba.
Tunaomba mafuta yale yale, neema ile ile, hekima ile, upendo ule ule, heshima ile ile ikawe juu ya mama yetu kama ilivyokuwa kwa baba yetu Askofu Rioba. Tunaomba juu ya uzao wake, watoto, wajukuu, hata kizazi cha nne wakadumu katika neema yako. Tunaomba neema ya utumishi iliyokuwa juu ya baba yao ikawe juu yao na kuzidi. Tunaomba, turudie tena, tunaomba neema ya utumishi iliyokuwa juu ya baba yao ikawe juu yao na kuzidi. Tunaomba uzao wake ukapokee maradufu ya wingi wa neema yako, kama ulivyokuwa pamoja na baba yao ukawe pamoja nao pia. Tunaomba ukaongoze hatua zao, ukawafundishe na kuwaelekeza katika sheria yako, kama neno lako lisemavyo katika Isaya 54 mstari wa 13, watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. E Mungu wetu uliye mwaminifu kwa ahadi zako, tunajua neno hili litatimia hakika kwa uzao wa baba yetu Askofu Rioba. Tunakushukuru kwa kuwa unajibu maombi yetu, nasi tunajua tunazo zile haja tulizokuomba kwa jina kuu la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Basi naomba kwa maneno yako sasa, haya tumeomba pamoja kwa maneno yako. Mshukuru Mungu sasa kwa dakika mbili kwa ajili ya familia ya Bishop Rioba. Mshukuru Mungu awatie nguvu. Si jambo rahisi kuondokewa na mtu wa karibu ambaye umekuwa kila siku jioni unatarajia kumuona nyumbani, lakini sasa humuoni tena. Mtu ambaye ungekuwa naye, ungeondoka naye kwenda nje, sasa hutaondoka naye. Sio jambo rahisi, lakini Bwana akarahisishe, maana ni kweli si njia rahisi hii tunayoiendea, lakini Bwana hurahisisha mambo yote. Tunakushukuru Bwana wa majeshi kwa ajili ya familia hii, familia njema, familia nzuri ulioiacha Baba, familia ya mtumishi wako Bishop Rioba. Baba, mtumishi wako ameondoka, lakini iko familia umeiacha, yuko mama umemwacha, wako watoto e Bwana, wako wajukuu Yesu, waliokuwa wakifurahia upendo wa mtumishi wako. Kama wa nje walifurahia Baba, wao ni zaidi Yesu. Walikuwa wakifurahia upendo wa mtumishi wako, lakini hawatauona tena, hawatauona kutoka kwake, bali umebaki kwako Yesu. Naomba wafunike kwa mbawa zako, wafunike kwa uwepo wako, wafunike kwa manyoya yako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Familia hii e Bwana ikawe salama siku zote mikononi mwako, ikawe salama siku zote mikononi mwako e Bwana. Wafanye maradufu ya utumishi wa mtumishi wako, wazidishe zaidi e Bwana, wakuze sana Yesu, waondolee huzuni, huzuni isiwepo katikati yao, simanzi isiwepo katikati yao, bali amani ya Roho Mtakatifu ikatawale siku zote katika jina la Yesu Kristo. Ganga mioyo yao, ganga mioyo yao iliyoumia, ganga mioyo yao iliyoumia e Bwana, ganga mioyo yao iliyovunjika katika jina la Yesu. Wafunike Bwana kwa amani ya Roho Mtakatifu, wafunike Baba kwa uwepo wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana asante, Bwana asante, Bwana asante, Bwana asante. Bwana asante, Bwana asante. Utakuwa hivi pamoja na familia hii, hutaiacha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu, asante Kristo, asante kwa sababu Mungu utakuwa pamoja nao, utakuwa pamoja nao, utakuwa pamoja nao, utakuwa pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Oh, asante Bwana. Asante Jehova. Oh, rabasha parakata rika saparosha rabanda riamasakarosha paradika sai. Oh, rianda rabasi rabasaya rabosha katai orianda rabasi parakatai katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya. E Baba, tunakushukuru kwa kutufariji mioyo yetu. E Baba, tunakushukuru kwa kuja tuache yatima, bali Roho wako Mtakatifu yuko nasi hata ukamilifu wa dahari. E Baba, tunakushukuru kwa kututia nguvu kuendeleza kazi na maono ya baba yetu Askofu Rioba. Baba, tunakushukuru kwa kutujalia kuwa na umoja wa kweli, kupendana, kunia mamoja tunapoendelea na safari hii ya kuja kwako katika uzima wa milele. Baba, tunakushukuru kwa familia ya Askofu Rioba, maana hakika kuwa naye ndivyo utakavyokuwa pamoja na familia aliyoiacha na pamoja na kanisa lako. Hebu jiwekee mkono wako kifuani. Najisikia tuombe kwa ajili ya kila mmoja mmoja sasa. Weka mkono wako kifuani. Jiwekee mkono wako kifuani. Haleluya. Kwa utulivu sema, Bwana Yesu, ninakushukuru. Uliniweka nitumike chini ya utumishi wako kupitia mtumishi wako Askofu Rioba. Nilishikamana naye, alikuwa baba kwangu. Sikuwaza kwamba majira kama haya sitakuwa naye. Moyo wangu umeumia, moyo wangu umevunjika, maana nilitamani kuendelea kuwa pamoja naye. Lakini Baba, ninakushukuru kwa sababu imekupendeza wewe mtumishi wako asiwepo majira haya pamoja nami, lakini naamini yuko mbele zako. Naomba Baba, mimi uliyeniacha katika uso wa nchi, nitie nguvu Baba. Ganga jeraha la moyo, niponye Bwana, niponye Yesu. Ninakubali kwamba imekuwa hivyo. Ninachoomba Baba, uwepo wako usiondoke maishani mwangu, bali ukae siku zote. Baba, ni kweli umemchukua Askofu Rioba, umeruhusu aondoke, lakini Mungu nakuomba neno hili sitakubali liondoke. Uwepo wako uliokuwa na mtumishi wako, uliokuwa na kanisa lako akiwa pamoja nasi, naomba uwepo huo, yaani Roho Mtakatifu, asiondoke, bali azidi kukaa nami siku zote, ili nami Baba nimalize kazi salama. Baba, asante kwa sababu najua utaendelea kunitia nguvu. Kuanzia leo, huzuni sio sehemu ya maisha yangu. Kuanzia leo, kuvunjika moyo sio sehemu ya maisha yangu. Ninajitia nguvu sasa katika Bwana wangu. Najitia nguvu sasa katika Bwana Mungu wangu. Roho Mtakatifu, nishike mkono sasa. Nishike mkono sasa. Nishike mkono sasa. Nishike mkono sasa. Nishike mkono Bwana, nishike mkono. Nishike mkono Bwana, nishike mkono. Chombo cha sadaka sogea kwa ajili ya shukrani. Nishike mkono Bwana, nishike mkono. Nishike mkono Bwana, nishike mkono. Paulo na ni nani? Ni Paulo? Ni nani wanasemaje? Simoni wa Petero alitaka kutembea juu ya maji kama Yesu. Alipoanza kuzama kamwita Yesu, nishike mkono Bwana, nishike Bwana, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Haleluya! Bwana amesikia, Bwana amekushika kwa mkono wake wa kuume. Haleluya, haleluya, haleluya. E Baba, tunakushukuru kwa familia ya Askofu Rioba, maana hakika kama ulivyokuwa naye ndivyo utakavyokuwa pamoja na familia aliyoiacha na pamoja na kanisa lako. Utukufu na heshima na uwezo na nguvu na mamlaka na enzi yote vina wewe, unadumu na wa kuabudiwa milele na milele. Amen. Haleluya, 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 haleluya. Bwana akutie nguvu. Tumemaliza maombi yetu ya shukrani kwa siku ya leo. Bwana akutie nguvu. Bwana akuimarishe. Bwana akupe kusonga mbele. Bwana akupe kuona nuru kubwa na tumaini lake likawe pamoja na wewe. Uone kabisa ni askari uliye vitani, sio wa kukaa chini wewe, ni wa kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Ikufundishe kwamba Yesu Kristo yeye ni yeye yule jana na leo na hata milele, hatabadilika. Watabadilika wanadamu, lakini yeye atabaki ni yeye yule jana na hata milele. Haleluya. Basi kwa dakika chache hizi, jana tulitangazia kwamba baada ya maombi yetu ya shukrani, basi tusishukuru tu kwa maneno, tuwe na sadaka inayoambatana na maneno yetu ya shukrani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo basi saa hizi wakati Bupe anaimba ule wimbo kwa dakika chache hizi tatu zote nazo, kabla mtumishi wa Mungu hajaendelea na semina ambayo tumeianza saa 11, tunaanza tena semina. Naomba usiondoke, jifunze mambo mazuri sana sana. Naomba basi tutoe sadaka yetu ya shukrani. Karibu tuimbe spidi.
Baba, asante.
Haleluya. Mwambie asante Bwana.
Baba, asante kwa wema wako.
Haleluya.
Baba, asante. Baba, asante kwa yote. Baba, oh, kwa
Basi shukrani tutatolea kwenye kikapu kule. Tutatolea kwenye kikapu.
wema wako. Baba,
Basi kikapu kiko hapa.